Katika viwanja vya Kaitaba hapa mkoani Kagera, leo hii mbio za Mwenge zimeweza kuhitimishwa katika mkoa huu, ama Mwenge umeweza kuzimwa leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia suala la afya limeweza kugusiwa katika mazungumzo yake na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hususani kuhusu Watanzania waendelee kujikinga na ugonjwa wa Ebola.
Ndugu zangu, pamoja na maradhi hayo na changamoto nilizozitaja, nchi yetu pia iliingia kwenye mtihani wa maradhi thakili ya Uviko 19 ambayo yalileta mtikisiko mkubwa. Kama haitoshi, kuna tishio la ugonjwa wa Ebola ambalo umeshavamia nchi jirani na kusababisha maafa. Ili kuendelea kujikinga na kujilinda na maradhi haya, ni waombe wananchi wote kuendelea kuchukua hatua za kujikinga kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya. Kinga ni bora kuliko tiba, na afya yako ni mtaji wako. Ukiwa na afya bora, mengine yote yatakwenda vizuri tu.
Hali kadhalika Mheshimiwa Rais ameweza kugusia mambo tofauti katika masuala ya afya ikiwemo huduma za lishe, lakini pia suala la afya mama na mtoto. Hali kadhalika ameweza kueleza ni kwa jinsi gani serikali imeweza kufanikisha kupunguza tatizo la ugonjwa wa malaria katika maeneo tofauti hapa nchini Tanzania.
Ndugu wananchi, kufikiwa na huduma za afya ni jambo la lazima na ni haki ya msingi kwa wananchi. Jidhatiti kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wake. Mbali na maradhi mengine mengi ambayo yamepewa kipaumbele, mapambano dhidi ya ukimwi, malaria, kifua kikuu, kuharibika kwa afya ya akili kutokana na matumizi ya dawa za kulevya na uzingatiaji wa lishe bora ni mambo yaliyopewa kipaumbele kwa kuwa ndiyo yanayowaathiri vijana, mama wajawazito na watoto kwa kiasi kikubwa. Tafiti nyingi zinafanywa ili kubaini ukubwa na uzito wa maradhi kadhaa hapa nchini. Nitajielekeza kwenye tafiti zinazofanywa kwa ajili ya afya ya mtoto, vijana na mwanamke au mwanamke aliye katika umri wa kuzaa. Nikianza na ugonjwa wa malaria, taarifa za utafiti inaonyesha kwamba kiwango cha maambukizi ya malaria kimepungua kutoka asilimia 14.8 mwaka 2015 hadi asilimia 7.3 mwaka 2017. Hata hivyo, bado ugonjwa huu ni changamoto kubwa ya kiafya kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Maambukizi bado ni makubwa kwa baadhi ya mikoa na maambukizi yanakwenda kuanzia asilimia 12 hadi 24. Aidha, tukumbushane kwamba wakati tunapambana na malaria, hatuna budi kufahamu kwamba maambukizi ya VVU na ukimwi bado yapo na yanaendelea kudhoofisha nguvu kazi ya taifa, hasa vijana. Takwimu za afya na maoteo ya WAVIU zinakadiria kuwa hadi kufikia Disemba mwaka jana 2021, asilimia 88 ya WAVIU walikuwa wanajitambua hali zao, huku 89 wakiwa kwenye tiba na asilimia 98 wakiwa wamefikia ufubazi. Kwa mujibu wa chapisho la Tanzania Nutrition Survey la mwaka 2019, udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ulikuwa ni asilimia 31.8. Uzito pungufu ni asilimia 15 ya watoto wote chini ya miaka 5 na ukondefu ni asilimia 3.5. Hali ya lishe kwa wanawake walio katika umri wa kuzaa bado ilionyesha upungufu wa damu kwa asilimia 28 na hali ya utapiamlo uliokithiri iliendelea kuongezeka kufikia asilimia 31.8. Na furaha kueleza kwamba juhudi zinazofanywa na serikali kwenye suala la lishe, ikiwemo kutoa elimu ya lishe, kutenga mafungu maalum kwa halmashauri kwa ajili ya masuala ya lishe, kuongeza virutubishi kwenye vyakula hasa nafaka, chumvi na mafuta ya kupikia, kuongeza usimamizi na kuwapa wakuu wa mikoa dhamana ya kulisimamia suala la lishe kwenye maeneo yao, kumeboresha hali ya lishe nchini, ingawa bado jitihada zaidi inahitajika.
Kama unavyoona, hivi ndivyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemaliza zoezi la kuweza kuzima mwenge hii leo, na msafara wake ndivyo hivyo ambavyo unaondoka. Kutokea hapa uwanja wa Kaitaba, mimi naitwa Amos Mwakitalu, Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.